Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Forbes Media, ambapo ni wakati mwingine tena tunakualika moja kwa moja kuweza kufuatana nasi uweze kupokea taarifa tamu, taarifa kali za michezo. Taarifa kubwa ni juu ya kiungo wa Simba, ambapo huyu alikuwa ni kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya Msimbazi pale, yani klabu ya Simba. Hapa nikimzungumzia Moses Phiri, ambapo inasemekana kwamba Moses Phiri msimu ujao anaweza akatua katika klabu ya wananchi, yani akatua pale Jangwani katika klabu ya Yanga. Wakati Yanga ikisubiri kujua hatima ya sakata la kimkataba la mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube inayompigia hesabu za kuweza kumchukua mwisho wa msimu huu, mabosi wa Yanga au mabosi wa pale Jangwani wameweza kurudi kwa mshambuliaji Moses Phiri kama mbadala wa Mzimbabwe huyo. Yanga inamtaka Dube ambaye anaendelea kupambana na klabu yake akitaka kuachana nayo, lakini mabingwa hao walikubala wameshajiweka tayari kuweza kumalizana naye baada ya hatima ya sakata lake ambalo sasa liko katika liko TFF kwa ufupi. Hata hivyo, wakati Yanga ikisubiri hatima ya Dube, inadaiwa kuanza mazungumzo na Phiri ikijiwekea tayari kuweza kumchukua endapo tu kesi hiyo inayosubiriwa hatima yake ya uamuzi mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, ambayo ilisema kuwa ni swala la muda tu hiyo hukumu itaweza kutolewa. Taarifa za ndani kutoka kwa mabosi wa Yanga ni kwamba Phiri ambaye waliwahi kukaribia kuweza kumsainisha kabla ya kuweza kutua pale Msimbazi miaka miwili iliyoweza kupita, wanaamini kuwa yeye ndiye mtu ambaye pia anaweza kuwasaidia kuongeza nguvu kwenye kikosi chao cha Yanga chini ya kocha wake Gamondi. Hata hivyo, kuna maswali mengi ambayo ya kujiuliza kuhusu usajili wa nyota huyo kwa sasa kwa Yanga ya sasa. Hapa kuna watu bado wanajiuliza kwamba Moses Phiri ataenda kuchukua nafasi ya nani? Kwa mwenendo wa kikosi cha Yanga kwa sasa, wachezaji watatu wanaweza kuondolewa, ambapo ni Skudu Makudubela, Kennedy Musonda na Joyce Lomalisa, ambapo kwa sasa uhalisia Phiri anaweza kuingia kwenye nafasi ya wengine au wawili wa juu. Kiuhalisia, ili Yanga iwe na uhakika wa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, inahitaji mshambuliaji aliye tayari kuweza kusaidiana na Joseph Guede. Hivyo kama itamsajili Phiri, itakuwa na nafasi moja tu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa likisumbua Yanga kwa miaka ya hivi karibuni. Je, watu bado wanajiuliza kwamba Moses Phiri akisajiliwa pale kweli atapata namba? Kwa kiwango alichokuwa nacho Simba, Phiri akiingia badala ya Skudu Makudubela anaweza kuwa na muda mfupi wa kuweza kucheza hadi atakapoanza kuzoeana. Kama kocha ataamua kumpa muda, lakini inategemea Yanga itamsajili mshambuliaji gani mwingine na uwezo wa huyo mgeni ambaye anaweza kuziba matumaini ya Mzambia huyo. Watu wengi sasa wakaanza kujiuliza kwamba Yanga haiogopi kufanya usajili wa wachezaji kutoka Simba, kwa sababu tumeweza kuona kwamba Yanga imekuwa ikifanya usajili kama vile wa Jonas Mkude pamoja na Okla, lakini kwenye kikosi cha kwanza walikuwa wapati nafasi za kuweza kucheza katika nafasi hizo. Hebu ungana nami uweze kujua ni kipi ambacho Yanga wameweka mikakati yao ya kuweza kumchezesha Moses Phiri kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Siku za hivi karibuni Yanga imeweza kuwasajili wachezaji wawili ambao waliwahi kuchezea klabu ya Simba, ambapo ni Jonas Mkude pamoja na Okla, ambao wote kwa pamoja wameshindwa kufanya vizuri kwenye kikosi hicho wakiwa hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hali hiyo inaweza kuwatisha kuhusu Phiri kuwa anaweza pia kukosa nafasi kwenye timu hiyo. Watu wengi bado wanajiuliza ni kitu gani kilichoweza kumuondoa Moses Phiri katika klabu ya Simba. Kiuhalisia, pamoja na mambo mengine mengi, Phiri aliweza kuondoka Simba baada ya kukosa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza, na ni kweli ambapo unaweza kucheza Yanga ambayo inaonekana kuwa na wachezaji wengi mahiri zaidi kuliko waliopo katika kikosi cha Simba. Tusubiri tuone, labda Moses Phiri anaweza kafanya maajabu yake na akaweza kupata nafasi ya kudumu katika kikosi hicho cha wananchi Yanga. Lakini bila kuwa na upendeleo tuliweza kumtafuta Moses Phiri ili tuweze kujua ni kipi alichonacho kuhusiana na hizi sekeseke zinazoendelea katika klabu hizi katika usajili wa ligi ya Tanzania. Hapa naomba msikilize Moses Phiri kwa tulizoweza kumnukuu, alisema kwamba tulipomtafuta Moses Phiri kutaka kufahamu iwapo Yanga imebisha hodi mlangoni kwake, na yeye akaweka wazi kuwa siwezi kuzungumza chochote kwa sasa kuhusu msimu ujao. Tusubiri msimu ujao uweze kumalizika kwanza, ambapo nitakuwa nimeshamalizana mkataba na Simba. Na hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya Moses Phiri pale alipotafutwa na Forbes Media, ambapo tulitaka kujua ni mawazo gani alionayo kuhusiana na kile ambacho tumekuwa tukisikia mitandaoni, na tukamuuliza kwamba kama Yanga wameshabisha hodi kwa ajili ya kuweza kumsajili msimu ujao, na yeye akatujibu kwamba tusubiri msimu uishe, amalizane mkataba na Simba, atakuja kuongea. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, na hapo sasa ndipo tunapofikia mwisho mwa taarifa yetu. Kikubwa ni kusi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usiache kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe chini ya video hii na kuweza kucomment, kulike na kushare video hii. Naomba tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine kuweza kujuzana taarifa za kimichezo, kiburudani na za kimataifa pamoja na siasa pamoja na kitaifa. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.